Hebu nyosha mkono juu, nipe tano. Oh, geuzia kwa rafiki yako, mpige tano. Mwambie pokea salamu kutoka kwa Uncle B. Oh, ninawaona hapa mlioketi hapa mmependeza. Huko vituoni hamjambo. Ninaona watoto wakubwa wakubwa wamekaa hapa. Haya, punga mkono ninyi watoto, nina zawadi. Punga, ukipunga sana nakupa zawadi hii hapa. Basi siku 19 umeyasikia maneno ya Mungu. Leo ni sauti nyingine inakuambia upo mahali sahihi. Ninafurahi sana leo nilipoona picha ya watoto 13 waliobatizwa kule Tanzania Adventist Primary School, akiwapo pamoja na mtoto anaitwa Neema, mjukuu wa mchungaji Mtaki. Nikasikia furaha. Ninatambua kuna watoto wengi kila mahali wataendelea kujitoa kwa Bwana ili ikiwezekana siku moja wabatizwe. Haleluya. Unajua siku zote tumesema maamuzi yangu, unachokiamua leo kinakusababishia furaha gani leo na hata milele. Leo kuna sherehe nyumbani. Nyumbani kuna sherehe, sema nyumbani kuna sherehe. Wanaweza kuangalia kwa makini, angalia. Baada ya wiki hizi tatu na masomo haya tutakuwa wapi? Ikiwa mnasogea mbele kidogo. Ikiwa mnasogea mbele kidogo. Wow. Hapo hapo jamani. Na hey. Nyumbani kuna sherehe. Wewe tulia tu, angalia. Angalia tu kinachoendelea. Angalia Prince kinachoendelea. Angalia kinachoendelea Prince. Yaani unahudumiwa kwa fahari yote. Anasema Biblia ilisema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, na kwenda kuandalia mahali. Basi nikishapanda nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Tazama kwa makini. Tazama tu kwa makini. Kwa kuwa bado kitambo tu sana, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia. Tazama, anakuja na mawingu, na kila jicho litamuona. Haleluya! Biblia inasema Ufunuo 2:21 fungu la 4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo, wala maombolezo, wala nini.
Haya, tulieni kidogo, mko mbinguni. Oh, tulieni kidogo watoto wazuri. Wala kilio wala nini, maumivu haitakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yatakwisha kupita, yatakuwa yamekwisha kupita. Hapo tutakuwa huru, tutacheza na simba. Simba vamia mtu yeyote yule, chui vamia mtoto yeyote yule, vamia yeyote yule, nenda nenda, vamia yeyote yule. Unamvamia nani? Unamvamia mama? Ay, vamia yeyote yule. Ah, watacheza pamoja. Njoo tu mwanangu, ruka ruka. Ay, ay. Haya, tembea na mikono, shika tuone, inama. Haleluya! Alafu nachonivutia siku hiyo, tutakula matunda. Njooni matunda nyie tuwale. Tutakula matunda. Njoo mwanangu. Hata kama umegeuka nyuma, nyuma mbele mbele nyuma, wewe mbinguni unafaa tu. Haleluya. Kaa hivyo hivyo mwanzo mwisho, wewe ni hivyo tu leo. Tutakula matunda aina zote zitamke. Halafu tutakula, wanasema rojo rojo. Sema rojo rojo. Lakini nachonifurahisha, tutakwenda mbinguni na wazazi wetu. Wazazi mlioko hapa mbele, punga na walimu, punga mikono. Wow. Unajua Yesu atakapokuja atafufua wale waliolala katika matendo mema, ndio wataambatana na wazazi mpaka mbinguni. Na huko nako mbinguni, pamoja na yote tutaimba. Hebu piga chombo ulicho nacho mkononi. Hawa si wanajisikia kuwa mbinguni? Haleluya! Kinachonivutia watoto haya, asante sana. Hey, mbinguni ni hakika. Mbinguni sio story, rafiki zangu. Mbinguni ni hakika, Yesu ameandaa. Hebu matunda mrudi kule, matunda mrudi kule mwisho. Matunda wanapenda kukaa mbinguni. Haya, kinachonivutia ni kwamba wale wenye taji, sogea mbele hatua moja tuwaone. Wenye taji, sogea mbele ya watoto wote, sogea mbele ya watoto wote. Ona tutakavyopendeza. Sogea mbele ya watoto wote, tafuta nafasi, watafute wenzako. Hebu ona inavyopendeza kuwa mbinguni. Mbona msemi amina? Hebu angalia tabasamu lao na furaha yao. Hebu walimu, pokeni glass zao, afu tuione furaha ya watoto mbinguni. Yaani leo natamani tuonje utamu. Pokeni glasi zao, maanake watakunywa na kula. Haya, hebu tuone furaha yenu mkiwa mbinguni. Kwanza mnavyoshangaa mbinguni. Hebu shangaeni. Ona wanavyoshangaa kuwa mbinguni. Ona jamani, wao unageuka huku, unamwona Uncle B, mnamwona? Ha, unageuka huku, unawaona hawa waliokaa hapa, unaona kule vituoni, alafu unapunga na mikono vizuri. Nyanyua mikono mpunge, punga mikono wale vituoni. Wangapi wanatamani kuwa katika nchi hiyo? Mimi ninatamani. Siku zote 20 hizi tumekuwa hapa tukiongea kwa ajili ya kwenda wapi? Sasa wewe chagua leo, mtoto mdogo, chagua leo uende mbinguni. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halijawahi kufanya nini? Mambo ambayo Bwana amekuandalia wewe na mimi haijawahi. Yaani haya hapa mmesikia na kuona ni zaidi ya haya. Bwana atukuzwe. Kule ni kushangaa tu. Hebu shangaeni wote mlioko mbele sasa hapa. Hebu shangaeni. Unashangaa kwa uzuri, kwa furaha. Wewe mwenyewe umekuwa mrembo, mzuri, maridadi, hakuna makunyanzi. Ona wanavyoshangaa watoto hawako mbinguni. Je, unatamani kuwa hapa? Unatamani kuwa hapa? Hapa Nyahanga? Mwambie jirani yako, mtie moyo, sio wewe. Mtie jirani yako moyo, sio wewe. Tamani kuwa wapi? Kuwa mbinguni. Mbinguni, nasema nyumbani kuna sherehe. Natamani tuimbe wimbo huu kwa mara nyingine, pengine ya mwisho katika mkutano huu. Natamani tuimbe pamoja. Haya. Je, watafuta furaha na amani? Wewe imba kwa furaha zote.
Kule mwanga hautazimika.
Je, watafuta furaha na amani milele?
Imba kama na ufahamu
Sikia, kuna nchi Yesu ameandaa. Dunia hii itapita na mambo yake yote.
na mambo
Jitenge na uovu wake ili twende na Yesu. Dunia hii itapita na mambo yake yote. Jitenge na uovu wake ili twende na Yesu.
tutakula, na kama unataka kuonja kaa tayari. Sikiliza hapo, tuimbe.
Maamuzi yangu leo yanajenga tofali, nitajenga naye Yesu nifurahi milele.
Tujaribu twende wote, fanya na mimi. Dunia
Dunia hii itapita na mambo yake yote.
tufanye wote mlioko hapa na huko.
Jitenge na uovu wake ili twende na Yesu.
Haya, tusimame wote
Dunia hii itapita na mambo yake yote.
na mambo.
Jitenge na uovu wake ili twende na Yesu. Dunia hii itapita na mambo yake yote. Jitenge na uovu wake ili twende na Yesu.
Dr. Jema atakwenda kuomba ombi fupi, ambalo ombi hili likufanya utafakari juu ya mbinguni. Amekuwa mhudumu kwenye mikutano mingine, leo akasema anatamani kuungana na watoto kutamani kwenda wapi?
Tuombe. Baba mwema mtakatifu, tunakushukuru kwa kipindi hiki, umekuwa mwema kwetu. Tunakushukuru kwa kutukumbusha habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Tunaomba neema yako hata sisi watu wazima, lakini zaidi kwa watoto, ili nao wakate shauri na kuamua leo kutaka kwenda mbinguni na kuishi maisha matakatifu. Kwa jina la Yesu, amina.
Sasa watoto, ukishafika mbinguni pana malango mengi. Kuna mlango huu hapa hivi. Kwa hivyo mtapita katika lango hili, yani kama mko Yerusalemu, mtapita tu hapa hivi, wote tunashuka, alafu ninyi mnawapungia mkono, wakikubariki huko ni jambo jema. Watoto wote tushuke njia hii hapa, kama vile tuko mbinguni, kama tuko mbinguni vile tufurahi. Bwana awabariki. Ninawatakia heri, natamani kukuona mbinguni, mtoto wewe na mtu mzima, ikiwezekana tukifurahi pamoja. Fanya juhudi zote, tupungiane mikono wale wanaokwenda mbinguni. Wanaokwenda mbinguni tupungiane mikono. Wanaokwenda mbinguni jamani, ninawaona mkiwa mbinguni kwa furaha kama hivi. Bwana wabariki, Bwana wajalie tena. Mungu atukutanishe mbinguni. Mbinguni ni hakika, sio simulizi.